Alexander TV for professional update.
Na uchungaji wako huko.
Bwana Andrea, piga magoti, ila tuwezi kuagana mimi na wewe.
Piga magoti.
Piga magoti.
Kwa heshima ya ndevu zako napiga magoti, lakini sitoi mtama wangu,
Sawa sawa, piga magoti, tutoa mtama.
sitoi nani yangu, kofia yangu kichwani.
Sawa sawa, hamna tatizo, hamna tatizo.
Bismillahi barakatu alhamdulillah. Yani
Piga magoti, piga.
Ndio amekubali kupiga magoti.
Acha nimwombee Bwana, huyu kijana ni kijana mzuri. Mungu Baba, mbariki kijana huyu, amepata kuokoka. Naomba umfanyie nguvu sana huku aendapo. Mungu ambariki kijana huyu, ni kijana wetu mzuri Andrea. Nimeona siwezi funga macho kwa sababu kuna watu wengine wanaoombewa hivi wanapiga wachungaji, ila nyewe kwa macho, kwa sababu nimuone vizuri. Bwana Andrea, simama na Mungu akubariki. Asante.
Amen, amen mchungaji Sumani. Subhanahu wa ta'ala, kisi mimi nimekuwa Kiislamu.
Oza na hicho MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasisi Humurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo ni full story na hey, kaka yangu hapa anaitwa ANDREW FRIENDBOY Bikwena, na kaka yangu kidogo amekuja na jina mpya ambayo inaitwa Baba Pesa. Leo ni full story na Baba Pesa, na leo tunapenda tumalize ubishi wa Waislamu na Wakristo, kwa maana tunaelewa kuwa ubishi wa Wakristo na Waislamu ni vile umetrendi sana na mpaka sasa hivi hatujapata suluhisho, na leo tunakuja kumaliza sasa ubishi wa Wakristo na Waislamu. Na leo ni full story na Baba Pesa, bila kumsahau ANDREW FRIENDBOY Bikwena. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Sawa.
Mishe zikoje?
Poa sawa.
Ya, mambo vipi?
Salama sana, tunamtegemea Mungu kwa sababu leo ni Jumapili tarehe 10 mwezi wa 3 2024.
Ndio.
Tunamtegemea Mungu sana kwa sababu leo walio wengi wanaenda makanisani kwenda kumtegemea Mungu. Mungu njoo juu, Mungu njoo top the top.
Ndio.
Hivi njoo gisi.
Na kwa nini unatokea na jina la Pesa, Baba ni Pesa?
Jina la Baba Pesa, naona duniani rushwa ipo. Watu wanapofungwa, wale wauaji ambao wanaovuja damu za watu, wakienda mahakamani wanatoka wanakuja kujivuna, mimi nimetoka mahakamani sasa, nimetoka mahakamani. Sasa ndio tumeona pesa ndio kila kitu. Ndio maana mimi nikalitafuta kwenye akili yangu, sijachukua mesali kwa mtu, kwa sitaki hilo jina nichangie na mtu. Hili ni jina la kwangu ambao mimi nimekwenda kulitwaa kwenye akili langu. Ndio maana mimi naitwa Pesa Baba, kwa sababu dunia imeharibika na rushwa. Mahakamani kote dunia mzima imeharibika na rushwa. Asante sana.
Pesa Baba. Leo ni siku ya kuhubiria ANDREW FRIENDBOY. Bismillah subhanahu wa ta'ala.
Akojoa kaenda kalale. Akojoa kaenda kalale.
Kwanza tuambie maana ya bismillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. Bismillah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa ametupa rehema na riziki yake kwa kutuwezesha hekima yake, hekima yake na mambo mema kwake. Kwetu sisi tujenge uhusiano ulio bora na mambo yaliyo njema.
Ndio.
Yes.
Okay. Ya, na leo tunakuja kumaliza ubishi wa Waislamu na Wakristo. Na kwa nini sana watu wanakuwa na ubishi sana kati ya Waislamu na Wakristo?
Sisi Wakristo wa Waislamu.
Sogea kidogo kwanza huku.
Sisi Waislamu, Waislamu kwanza wana bidii. Na sisi Waislamu hatupo kama hao wanaokula haramu. Lakini mpaka haramu asili no wanata ni Muislamu hihi.
Haramu nani huyo?
Ngurube. Twasha wanamuita twasha.
Twasha.
Twasha. Chafu mchafu. Maana huyo twasha huyo ni nyama ambao ni mchafu kwa sababu ana mapepo na ana uchafu wake ambao fulani ambao haueleweki.
Sogea huko.
Pia leo kamanda mnene yule kibonge. Kama analepa bile lile ngolobe manga. No wala mpaka ndo ama bakwa pamba kanto mo kama nganje beko bipala. Kwa hiyo twasha hiyo. Ni nyama ambayo ilikataliwa kwa si Waarabu, kwa Waarabu. Kuanzia Misri, Libya, India, Israeli, nchi zote za Arabu, India na nchi zote za Arabu, Asia, Uturuki, nchi zote za Arabu zimekataa nguruwe.
Ndio.
Hawajui nguruwe.
Lakini tunasikia tetesi ya kuwa ANDREW FRIENDBOY vile anaitumia kimya kimya na ANDREW FRIENDBOY ni Muislamu.
No osailia yo tata.
Yeah.
No osenyamanywa.
Changanywe.
No osenyamanya.
Haramu.
Kunyu kunyu. Ala nyama leleshi. Hata kama ni Muislamu mitama na kula na itafunyaka. Na itafunyaka.
Unitafu?
Na itafunyaka vizuri.
I see.
Nikibono anja yange.
Ngoja turudi kwa pasta hapa. Hapa tunasikia kuwa huyu ni Muislamu na leo tunakuja kumaliza ubishi wa Wakristo na Waislamu. Anasema kuwa ni Muislamu ambaye amesilimu, ako serious kabisa. Lakini tunasikia anazungumza mambo tena ya haramu ile ambayo inaitwa nguruwe. Wewe kama pastor ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia na kumshauri lakini pia na kumkemea?
Sawa, mimi nimeshukuru sana. Acha kwanza nisome hapa kabla na mimi sijaendelea. Hapa tumesema ya kwamba jifunze kutoka kwa mwalimu mkuu.
Jifunze kutoka kwa mwalimu.
Acheni watoto wachanga waje kwangu, wala msijaribu kuwazuia. Luka 18:16.
Ndio.
Hapa Yesu ametaka kuonyesha yeye alikuwa mpenda watoto sana.
Ndio, ndio.
Maana aliona kwenye watoto hakuna dhambi yao. Na ndio maana Yesu akaja kuwasamea. Akasema acheni watoto waje kwangu. Sasa hawa ndugu zetu Waislamu kweli ni watu. Mimi siwezi leta mambo ya matukanano kwenye mdomo wangu kwa sababu mimi ni mchungaji.
Ndio.
Kwanza sisi tunaitwa ni nuru, sisi ni taa ya ulimwengu. Na ni lazima tuweze kuonyeshana ukweli bila matusi.
Ndio.
Matusi haifai kwanza. Mtu akiwa mchungaji, hata wakati wachungaji wengi wanapokuwa wanahubiri ndani ya kanisa kuleta mifano, sio kuanza kusema mimi nilikuwa Mwanza pale nikaroewa wanawake sana, nikatembea na wamalaya. Sasa wewe unakuja kusema mambo ya malaya ndani ya kanisa. Kwa kweli mimi niko nataka kusema wa ndugu zetu Waislamu jinsi vile wanavyomfuata Muhammad, wanamfuata kwa makini sana. Wao wanafuata kwa makini kwa sababu walio wengi wamepotea kumfuata mwanadamu, lakini sio Waislamu wote ambao wamepotea. Kuna Waislamu wengine wanajua Mungu sana, na kuna Waislamu kanzu, bila kuleta matusi kwenye mdomo wangu. Kuna Waislamu kanzu na njoo wale ambao tunawaona hawaeleweki. Lakini
Kama ANDREW FRIENDBOY Muislamu kanzu.
Kama bwana Andrew mtu taka aje aokoke ila amjue Yesu Kristo ni nani, awe mwokozi wake. Kwa sababu bwana Andrea hivi gisi tulivyo naye hapa
Wewe una wagonjwa, una ugonjwa.
Ha?
Mimi
anaenda Marekani.
Ana?
ana ugonjwa mimi huyo Yesu anaongelea Yesu. Yesu ni nani? Yesu alikuwa Mwarabu.
Ni mwana wa Mungu.
Sasa huyo Yesu feki anaongea ni Mwarabu. Huyo Yesu aliwahi kumuona? Wanachukulia Yesu kwa hiyo mafilamu vyao vya kizungu na waangalia ni Yesu. Ni Yesu feki, Yesu wa kizungu. Sio Yesu. Na yule ambaye tunaongelea Muhammad, Muhammad ni mtu kama mimi. Hatumjui Muhammad, tunajua Muhammad ni mwanadamu kama mimi. Tunajua Mungu aliye mbinguni hata kama sijamuona, yeye ndiye ameniweka chini ya jua. Ndio maana nimeishi hapa chini ya jua.
Bismillah subhanahu wa ta'ala.
Hivi si mila yao hiyo. Itakomeshwa na nyama ya nguruwe, mimi nitafuna hata nione Muislamu, lakini najua nini Mungu aliye mbinguni. Mungu ndiye amenishikilia hapa hapa.
Sogea, sogea huko.
Kwa hiyo ningashauri hawa wachungaji. Pia hawa wachungaji nao ba so labo wote. Boyeke balamo. Ushara bati baba waache. Mimi Muislamu kunaga msharati. Ila tatizo wanapigiwa marufuku. Waislamu wanapenda sana kwa konda mang. Utakuta mtu mmoja na wanawake 6, 10, sasa ndio faida gani? Ni ujinga, waache. Yes. Thank you.
Yeah, brother.
Nibo etibia binatenda.
Yeah, amesema Wakristo wakale wenyewe mapasta hivyo mnaoa sana kwa wake wa watu nini wanjane wote wale wake wenu wale. Hatujaelewa hapo. Fanya tupige mahubiri kidogo hapo.
Nibo bya binatenda bechu bachungaji tuletala tule batu bapaswa yelimisha ulimwengu.
Kwa jina la Yesu.
Bito bimotenda bwana Andrew Andrea Tunabashotena nibo ieketele pepo ya mingelela.
Ya. Ni pepo.
To oshi mchungaji onekyo pepo ii eta nibo ayokonda ba nani banjane bubi.
Pepo ni pepo.
Kwanza bwana Andrea etale ntu wapaswa imanya niwo Mungu ale nani Yesu ale mokozi. Aba apaswa pike magoti ila nimo mbele sababu auto.
Ndiyo.
Bibyo ntama ba wetu wabo ila ncho sababu yito abachungaji. Ntu kama ale mchungaji bwana Andrea ale ntu wa Mungu. Bibi wabwachi laana sababu yito abachungaji.
Aha. Laana mara moja hiyo.
Kwa hiyo bwana Andrea ni mutakanyo bole ni bo Yesu acho wala bechu to batu embubi. Niyo tubona soma eno restation ya ndi wanu nibo mule e banyu e bana bachichi bachonile. Sasa ube kwanza ina utasuku chibochwa kama na utasuku chibochwa nike eto benye enabashonyo
Anu asena choba ta ole mtu alemya ayatangana ke tofauti Mungu. Hano tala wafana shungwa.
ekyo le kweli.
Hano asena choba tala nsoje tala manu abatu basto wanu mbele meso Mungu.
Ekyo le kweli.
Na hano tala kilumba kala mie ayemongene ke tofauti Mungu ite ono ale bile ale bile. Matendo yako ndo atakuonyesha.
Ekyo le kweli.
Lakini sisi mimi na nyamango mpaka ni Muislamu.
Watenda binyobengene bwana Andrea. Tuike nono obitabu tu. Etabu ya Efeso ntobi ya njala. Yatena nibo waheshimu wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Sasa bumumbwani bo hano abalanga nseketa shinto waeta ngentumia eske oba Andrea waeta soke mia awobutile ama waeta nyoke mia awobutile ama obe waeta ene bino waene nobe bino mbeta mia
Matendo toto sola ano bala cho ala mi aenga.
bo anwale chu ana mia a enishina manyele mia ina manya Mungu mwenyewe sababu inishiki bikyo chicho swali chi swali cha sikane
Je, wabishi mono ni uchungaji wenu mnaenda mnajipakazia uchungaji wa kipumbavu. Ingawa sinomoni wewe. Unaleta mambo yako Biblia, toka hapo. Haiwezekani nyinyi wachungaji, uchungaji masuti, hamna lolote, mbuzi kama mbuzi wengine. Panya nyie.
ine binike ilipagaliwa na pepo
Sababu unaheshimu dini
ekyo pepo obe yanase nyopike magoti tonaba babandoko chetu aba akwala bechutu atwafurahi mwingine bala batu ba
na kwa jina la bismillah.
Kwa
akwanje kweli mbamo na bange ba wanjira ya ulu ekyo bibi ichanga Muhammad lakini ni motaki tena bwana Andrea yanase opike magoti ni ombela tabinyo bibele bisatu ila umatu emwe janga bechuto bachungaji wana bechuto letala na kama bechuto letala hele lazima tonyeshe tala bechu bachungaji bechuto tomu etachi ile ipwa ila tole mu eta
Mtu alikuwa jingo mwachi bene wachungaji. Nyinyi ni wajinga, ni wajinga.
vitu ya nani tomu etela Mungu achi
Yaani anaweza kufanya kazi afu usipate mshahara kama
etabu ya Mesali mu masato na emo
Biblia yako ni ya uongo, mesala lo kobola.
sura hii omi
Subiri, anakuhubiria.
Amo tena, amo chimba,
Anakuhubiria.
nibo tuheshimu wanawake.
amo chimba.
Etabu ya Mesali mu masato
Kiasa kama ne mpanji ya tano ile shime machana ala ben.
Ametoka.
Simo na mtu heshimu Mungu pale shimo chinga ngolo je panya.
tuheshimu wanawake.
Wanawake wametoka wapi?
Etabu ya Mesali
Kiasa kama mpanji mwana ine. Siwezi kumheshimu mwanamke.
5 uyomi na mwenji yatenda hapana tu eta emu etu iyona yonge ntu tonyemye bakina mama bwana Andrea ibatubuta
Hata siku moja. Tamoka tamoka nyoka nyie.
bakina mama ibatubuta yole motenda eshile pepo yabo era ncho shike kamale mubiri
Kaka. Mchungaji wao.
Utamkemea.
ibale mu wingelela ekyo eshile pepo nibo ni motaki tena nibo bakina mama ibatubuta tashi no miano napata machungu ete bakina mama.
Ndiyo.
Mama ale mopata machungu paka
Wanga swali. Ola mama analobota ewe bila ndomiana.
nabonge tonabota
Machungu.
Sikiliza. Ola ndomiana, ola machana.
bibi paka achana.
Analobota wimone bila ndomiana.
Basi tole ana chicho mada chicho chile mada cho sagaji au nasoma etabu ya mambo ya Walawi mu mabeli 13.
Ndiyo. Asante sana.
Motete nda ujinga tokyole motenda shike bwana Andrea kama tentu wabocho na bakina mama tunatenda ruga tichichu chomo bebanyu na chichu che ruga chabamu besilamu bashike lwenge ini shinoto abwana Andrea mwene manywe nto munachwa binywa bitu ana maana ine niletala kama niletala mwene manywe tomwa paswicho matusi
Na mimi sikiliza. Wewe ni taa ulishaponya wangapi? Ulishaangazia wangapi? Na watoto swali anobala tu ala mi ainga.
omotota Omota kama binapatikana byangene natango biria obe nabo ushikane na binu binimo obwela maandiko.
Ndiyo.
Twabosomesha etabu ewa Efeso, etabu ewa Galatia yatenda Mungu alokondaka. Etabu ewa Galatia shimo tabi bicho mwene ncho yatenda Mungu alokondaka binachi mu mabena 5 hadi mu mabena mwenji.
Baba
Alioa mlima ambao uitwao Yerusalemu mpya.
asiwadanganye Mungu akilokondeka Lola lusuku lako ndile Mungu abila ya
Mungu wa mbingu. Kama mimi namsemee uongo, anipige radi hapa nife. Mungu alioa Yerusalemu wa juu.
Lola lusuku lako ndile Mungu abila ya
Sogea huku.
Nimekupa vitabu wa Galatia. Bo tutasomesha vingine vitabu kwa sababu wewe umepagaliwa na mambo ya giza, Bwana Andrea. Toka kwenye msingi wa namna hiyo. Mimi siwezi leta mambo ya matusi kwenye mdomo wangu.
Ha?
Kitabu cha Yeremia 22 kuanzia mstari wa 10 kimesema usimlilie mtu anayekufa, ila mlilie mtu anayekwenda zake.
Nani lola o
Na wewe sasa hivi una safari ya kwenda nchi ya tatu, Marekani. Kwa hiyo hata Biblia inashuhudia usimlilie mtu aliyekufa, mlilie. Hivi nalia sana bwana,
Sijivuni chochote, lakini nakwambia hivi, Ukristo wenu wa kuwa damu ya Kristo.
nalia sana. Hapana, Ukristo uko sawa sana.
Si ungwa amna
Bokeleshi bole bongele manga Bwana Andrea. Onabele tokyo yo kanisa onalo mona bikyo bale leshira Bwana Yesu Kristo.
ofikiri kama chumba kala shito wote wanafi chose tila njoa chicho
Bope hapani tena bibyo Andrea. Chile chile kanisa chabetu tumusena choba na mbula bokele shito bole ndamwantu.
chicho chila njoa chibui
Bwana Andrea apike magoti ni mombele ila amanyi Mungu ale benyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Opike magoti.
shina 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 salitana dini ya Waislamu olota washilo washonya banga
Bope tuna bishane mchungaji ombele ameso manga. Letu tolotala tumutaka twete bintu bitu ilo ulimwengu omanye nino mtu kama ale mchungaji tapaswi bana hasira.
na toto kwanza swali anwala chobana me aenga ano
Mtu akiwa mchungaji hatakiwi kama vile kuwa na hasira. Huyu bwana ananiuliza mambo ya mandevu.
ima ndevu yako iko na miaka mingapi?
Mimi siwezi jua, mimi nimetoka mtumbo ya mama yangu, sikujua kama mimi nitazaliwa na ndevu.
Kuna mtu aliyozaliwa na ndevu?
Kwa hiyo mimi siwezi jua miaka ya ndevu, kwa sababu mimi nimetoka tu kwenye sijui. Ni mipango ya Mungu. Kama Mungu aliona mimi nitakuja kuwa na ndevu kupitia mzazi wangu, kwanza mimi mzazi wangu baba yangu ana ndevu, ni lazima mimi nimuige. Ni kama watoto wengine wa baba zao hawana ndevu, ni lazima wale watoto wawe vile, kwa sababu wa baba zao hawana ndevu.
Mimi kibanga changu mbona akiona ndevu na nywele ndefu kama hizi,
Nywele ndevu.
akina nywele ndefu kama hicho
Bwana Andrea, mimi sitachoka.
kama sababu kama nani
Bwana Andrea, mimi sitachoka.
Ndiyo.
Toka huko huko kwenye giza.
Ndiyo.
Wa ndugu zetu, naomba tu wao bwana wangenishuti kidogo, ila tuanze kuonyesha wale wa ndugu zetu pale.
Na wataonyesha.
Watu wataonyesha baadaye. Mimi nataka kusema ya kwamba hakuna mtu mzuri sana kama Mungu. Mungu ni rafiki wa watu wote.
Mungu
Amna.
Mimi sijawahi kumuona, lakini namuona kupitia kama vile Boni Mwaitege gisa alivyoimba. Amesema kabla Bwana Andrea hajapiga magoti, najua Andrea ni kijana mzuri.
hapo siwezi kupiga magoti.
Kijana mzuri, tunaongea naye vizuri sana. Tutasoma kitabu cha Mathayo 7:28. Kimesema hata hawa ndugu zetu wa Stefano waliingililiwa na malaika kutoka mbinguni, wakampiga Stefano majiwe sana. Watumishi wengi sana wa Danieli walipata mikumbizo sana, yani shida. Kama vile Ayubu walipigwa na nani? Na upele, shida sana hiyo. Sisi tusiwe kama mambo ya Kaini. Wa binadamu wengine dunia mzima wanikalia mambo ya kuzurumu watu wengine, na ndio maana watu hawataki kumtambua Mungu milele.
Mimi napanda zangu ndege, mimi nakwenda kupanda zangu ndege na uchungaji wako, mimi nakwenda kupanda ndege lakini uchungaji na uchungaji wako
Sasa Bwana Andrea, piga magoti, ila tuwezi kuagana mimi na wewe.
Piga magoti.
Piga magoti.
kwa heshima ndevu zako napiga magoti, lakini sitoi mtama wangu,
Asante sana. Sawa. Piga magoti, tutoa mtama.
sitoi nani yangu kofia yangu kichwani.
Sawa sawa, hamna tatizo. Hamna tatizo.
Bismillah ya barakatu alhamdulillah. Yani
Piga magoti. Piga.
Ndio amekubali kupiga magoti.
Acha nimwombee Bwana, huyu kijana ni kijana mzuri. Mungu Baba, mbariki kijana huyu, amepata kuokoka. Naomba umfanyie nguvu sana huku aendapo. Mungu ambariki kijana huyu, ni kijana wetu mzuri Andrea. Nimeona siwezi funga macho kwa sababu kuna watu wengine Wanaoombewa hivi wanapiga wachungaji, ila nyewe kwa macho, kwa sababu nimuone vizuri. Bwana Andrea, simama na Mungu akubariki. Asante.
Amen, amen mchungaji Sumani. Subhana lakini mimi nimeokoka Kiislamu. Kwa maombi yako nimeshukuru, lakini siokoki kwa sababu ya ujinga wenu wa wachungaji. Fuck you.
Nakubali sana, tumemaliza jamii, tumemaliza kama kawaida. Ya mimi ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasese Humurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe.
Tuonyeshane kule, tuonyeshane kule.
Ya, na leo tulikuja kumaliza ubishi wa Waislamu na Wakristo, na leo tumepata ukweli.
Mimi nataka nionyeshe kule.
Comment kwako hapo chini, mtazamaji wa Alexander TV, utasema nani hapo ameshinda kama kawaida. Ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera niko na mwanangu Zege na sina la ziada.
Tuonyeshane kule, tuonyeshe kule. Hapo nataka niruhusie
Bye bye.
Alexander TV for professional update.